Afisa habari wa Simba Sport Club Haji Sunday Manara basi ana ziara ambayo anaifanya katika nchi tofauti tofauti, na ni ameamua basi kututhibitishia hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mpaka sasa hivi amebakiza takriban nchi sita ambazo atazitembelea kwa uzuri kabisa, na utazisikia hapa na ratiba yake nzima na nini hasa anaenda kukifanya huko pia utasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. So tunaosikia Sport Lady Ray Kavishe kwenye mic, nimesimamia hapa kuhakikisha na unaendelea kuhabarika na kupata updates zote zinazoendelea. Unaambiwa kwamba Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutuwekea ratiba yake nzima hiyo ambayo atatembelea katika nchi tofauti tofauti, na ameandika hivi, mimi nanukuu kile ambacho ameweza kukiandika. Nimeamua kuwekeza akili yangu serious kutafuta masoko kwa wachezaji wa Kitanzania ili wapate nafasi ya kucheza soka la kulipwa Ulaya. Asanteni mawakala wote mlionipa fursa hii adhimu kwangu na kwa nchi yangu. Ziara yangu hii itakayonikutanisha na viongozi wakubwa wa vilabu kadhaa vya Ulaya, naamini itafungua milango zaidi kwa wanasoka wetu. Thanks again my club Simba Sport Club Tanzania kwa kunisapoti. Paris ndiyo inafuata leo baada ya Sevilla inshallah. Bana, ndivyo ambavyo ameweza kuandika hivyo. Kwa hivyo nia, lengo na madhumuni ya Haji Sunday Manara kwenda nchi za Ulaya basi ni kuhakikisha anakutana na wakubwa wa vilabu tofauti tofauti ili kuweza kufungua njia na milango kwa ajili ya wachezaji wa Kitanzania kuweza kwenda kucheza soka la kulipwa nchini ama barani Ulaya. Sasa ratiba nzima ya Haji Sunday Manara imekaa kama ifuatavyo. Machi 9 mpaka 12 atakuwa Ufaransa, kuanzia siku ya leo mpaka tarehe 12 atakuwa Ufaransa. Lakini Machi 12 mpaka Machi 14 basi Haji Sunday Manara atakuwa yupo Belgium. Lakini Machi 14 mpaka Machi 17 basi Haji Sunday Manara atakuwa Ujerumani ama Jerumani kwa ziara yake hiyo, na nia aliyoiweka ndiyo hiyo ambayo nimekusogezea na umepata kuisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini Machi 17 mpaka Machi 18 Haji Sunday Manara atakuwa nchini Australia. Lakini Machi 18 mpaka Machi 19, siku moja tu, atakuwa kule Luxembourg, ambapo pia nia na madhumuni ni hiyo hiyo inayompeleka kwa ajili ya kuenda katika vilabu tofauti tofauti ambavyo ni vikubwa kwa ajili ya kuwafungulia milango wachezaji wa Kitanzania. Lakini atamalizia ziara yake Machi 19 mpaka 23 kwa kwenda kule nchini Netherlands, ambapo basi itakuwa ndo mwisho wake, na tunaamini Mwenyezi Mungu atamjalia nia aliyoiweka, madhumuni aliyoyaweka kwa ajili ya kwenda huko nchi za nje, basi iweze kutimia inshallah, Watanzania na sisi tupate kuonekana. Akitoka Mbwana Samatta kina Msuva, basi pia waje wengine wakubwa wakubwa zaidi waendelee kuonekana ambapo wanatokea Tanzania. Tanzania kuna wachezaji ambao wanapiga soka kubwa sana, lakini mpaka leo hii hapa hawajapata nafasi za kuweza kuchezea nje kwa ajili ya kuweza kulipwa. Wachezaji wapo wakubwa na wanafanya vizuri. Basi Haji Sunday Manara anataka afungue milango ama afungue njia, na hii ni kwa sapoti kubwa ya Simba Sport Club kama ambavyo ameweza kusema. Hebu acha nikukumbushie tu nia na madhumuni aliyoyaweka Haji Sunday Manara. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ratiba hiyo, kisha akaandika hivi: nimeamua kuwekeza akili yangu serious kutafuta masoko kwa wachezaji wa Kitanzania ili wapate nafasi ya kucheza soka la kulipwa Ulaya. Asanteni mawakala wote mlionipa fursa hii adhimu kwangu na kwa nchi yangu. Ziara yangu hii itakayonikutanisha na viongozi wakubwa wa vilabu kadhaa vya Ulaya, naamini itafungua milango zaidi kwa wanasoka wetu. Thanks again my club Simba Sport Club Tanzania kwa kunisapoti. Paris ndiyo inafuata leo baada ya Sevilla inshallah. Ndicho kitu ambacho ameweza basi kutuhabarisha Haji Sunday Manara, na wewe umekisikia kupitia hapa hapa. Sasa wenyewe ambao wameona wadau posti hiyo ya Haji Sunday Manara, wenyewe walikuwa na lipi la kusema? Alisi Hamisi anasema mpaka urudi tushakabidhiwa kombe na kwa dharau tuna msajili Morrison, tunamweka benchi ili tu Kuwakomoa vyura. Abdulaziz CRDZ anasema usije na corona tu, maumivu ya Simba yanakutosha. Bana, ni maoni yake yeye hapo. Lakini Medi Complex anasema hadi ukirudi habari za ushindi wagongowazi zishasaulika na wala huo tuna na wakati huo tunakaribia kunyanyua kwapa. Lakini Msambie anasema vipi umeacha kuisemea Simba kwa muda huu? Hapana bana, hajaacha na ameelekeza tu kile ambacho kimemfanya awe nje ya nchi. Lakini Sefani anasema isiwe kwa Simba FC tu, iwe ni kwa yoyote aliye na uwezo na nia ya kufika mbali kisoka au kimchezo. Kwa kweli hiyo ama hayo maoni yako Sefania nimeyapenda kwa kweli. Isiwe kwa ajili ya wachezaji wa Simba bali iwe kwa mchezaji yoyote wa Kitanzania ambaye ana uwezo. Lakini Haji Sunday Manara yeye hajaweza kusema kwamba ni wachezaji wa Simba, amesema wachezaji wa Kitanzania. Kwa hivyo itajumuisha Simba, Yanga, Alliance, KMC, Azam, Singida na kilabu chochote kile ambacho kina mchezaji mwenye uwezo. Apollo JRTZ anasema kila laheri mwamba, Mungu akusimamie na akuepushe na corona inshallah, na wote tuseme amen. Halfan anasema bora ukae zako kwanza huko huko, najua gongowazi wanaumia kuto kukuona Tanzania ili wawe wanakucheka. Lakini mwingine huyu hapa basi anaitwa mwingine huyu hapa, natafuta kidogo comment yenye mashiko, anaitwa Likanda Pai JR anasema kazi njema anko Haji Manara, Mwenyezi Mungu akuongoze na akusimamie vyema. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Tamimu Shabani anasema Mungu akuzidishie, sisi tumesha sahau ya jana, wachukua na ubingwa. Lakini Emmanuel anasema hawakuwezi na ukuu wao wa wilaya Ulaya hajawahi wala kukanyaga. Hapa nadhani atakuwa amemdhamiria ama amemlenga Jerry Moro. Lakini D Jina anasema pambana mjomba Haji. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Ania anasema hapo umeongea pointi kubwa, Mungu akutangulie. Baraka anasema na yule dogo wa Simba B ambaye kapandishwa timu kubwa anakiwasha sana pale Bunju. Yani ametoa maoni yake kwamba asisahaulike. Lakini Lola anasema du brother, twende wote bana, hizo safari sio poa mzee, raha kama yote yani. Bana. Lakini Mary anasema wachezaji 98% wa mikia wazee au utauza under 20. Hayo ni maoni yake yeye mdau huyo hapo ambaye ameweza kuyatoa na ni swali ameweza kuliuliza. Lakini yote niendelee kuangalia maoni, wamelipokea vipi swala hili la Haji Manara kwenda nje kwa ajili ya kuweza basi kuhakikisha anafungua milango kwa ajili ya wachezaji. Melik anasema naam mkuu, usije tu ukakosa siku mabingwa wa nchi wanakabidhiwa ubingwa, uwepo wako ni muhimu sana champ Haji sana. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Wellbody anasema nenda tu, ila tunakupa angalizo usije kutuletea coronavirus. Lakini Suma anasema sawa Dela Bosi, ufungue ofisi kabisa ya uwakala wa soka na wewe ndo uwe mkurugenzi mkuu inshallah. Lakini mwingine anaitwa Erid Champ anasema Haji Manara, sawa, Mungu akubariki sana isee, ila cheki ile corona ili aisee, Mungu ila Mungu akulinde. Lakini mwingine anaitwa Hamisa Mcharo anasema kwa wakicheza bongo hawalipwi. Anyways, uanze safari mapema maana utatembea mpaka miguu uombe po. Hivi utatokea upande gani tuje kukupokea? Of course Tanzania wanalipwa. Acha nijibu tu kile ambacho amekiuliza huyu Hamisa Mcharo. Tanzania wanalipwa, lakini wanalipwa vipi? Ndicho ambacho kinamaanishwa. Natakiwa mtu aende akalipwe zaidi ya. Lakini Siraja na Msofe anasema Mo hana mfanyakazi tena, na ukirudi kazi hauna Simba uende huko huko Azam, huwezi kumwacha Mo, maumivu haya yeye mwenyewe Haji Manara. Lakini mwingine anaitwa Alexander Alain anasema Manara, kwa hali hii Simba hatufiki mahali, klabu bingwa kama tujipange, lazima tujipange, nadhani ndio alivyokuwa akimaanisha. Mr Mieyusho anasema kuwa makini huko Mr msemaji wetu mpendwa, maana kuna kitu kinaitwa corona, haifai kabisa. Ombeni TZ anasema usijisahau kuvaa maski anko, nafasi yako pale Simba Sport Club haina mzibaji kwa karne hii. Lakini mwingine huyu hapa basi anaitwa Mashauri anasema tunaonea sana Yanga kwa hapana ise, comment yako kidogo tumeshindwa kuielewa. Official Makonde anasema basi kuna baadhi ya wasemaji wanaumia roho kweli, yani jinsi unavyokula mashavu namna hiyo. Amepata kusema tu kile cha moyoni mwake. Juma hayo anasema bro, unatafutaje masoko kwa wachezaji wakati wewe sio wakala? Let's be serious na kazi za watu, from nowhere tu uwe unatafuta masoko. Instagram ishatuharibu. Lakini mwingine huyu hapa anasema Haji Manara ukirudi, aise, naona wengi sana wanapiga vita corona, ila Haji Manara ishukuru sana Simba, bila ya wao usingefika hapo, ila usemaji umekusaidia sana kuonekana na kukupa madili kama hayo. Bana, maoni ni mengi, sitoweza kuyasoma yote, lakini mimi nipende tu kukushukuru wewe mfuatiliaji, mdau, msikilizaji. Nimesoma maoni mengi ili tu nipate kuangalia wamepokeaje swala hili hawa watu mbalimbali, wadau mbalimbali, hususani ambao wanalipenda soka ama wanapenda maendeleo ya soka hapa Bongo. Haji Sunday Manara ndo kama hivyo tayari kwa ajili ya kuweza kukwea kwa kufungua milango kwa wachezaji, na anaenda kwa ajili ya kuongea na mabosi mbalimbali kwa ajili ya kuwafungulia njia wachezaji wa Kitanzania. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sport Lady Ray Kavishe. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru na nikutakie wakati ule mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.